Namna hiyo. Makofi na vigelegele kwake baba padri. Ehe. Usiondoke nao unalishwa kwa niaba ya wanakwaya wenzio. Ehe. Baba bana anashika kwanza sahani asije akakosea kuchomoa kipande. Kachagua kilichoiva vizuri namna hiyo. Asante. Naomba baba mheshimiwa makamu mwenyekiti wa parokia, na utapata ofa ya kulishwa na padri. Haya matukio huwa yanatokea mara chache duniani kwa nadra. Ehe. Mimi vitakavyobaki nitakula mwenyewe. Naomba mheshimiwa mwenyekiti wa kituo na wewe upate fursa hiyo. Wakati huo nitaomba mwanakwaya mmoja kutoka Sinai naye atapata fursa hiyo, kutoka Sifa naye mmoja, kutoka viongozi kutoka Sinai kiongozi mmoja, kutoka Sifa, viongozi wa kwaya Mtakatifu Paulo Mtume, viongozi wote baba padri anawapa fursa. Viongozi honesty, viongozi njooni mpate kula keki mlishwe na baba padri. Viongozi. Ehe. Kuna ingine. Ala. Wakati huu nipate kutoka Sinai mmoja, kutoka Sifa, kutoka watakatifu wote, kutoka familia takatifu, kutoka Cecilia, na kama kuna kwaya sijaitaja naye aje mmoja. Naomba tunyanyuke chap chap. Njoo upate kitu kingine. Watakatifu wote tayari.
Ujua.
Naomba kutoka Sifa, alafu wadhamini wetu wote. Wadhamini wetu naomba wadhamini wakati huo wakiambatana na Mwalimu Kapinga. Mwalimu Kapinga uko wapi? Au umetoweka ghafla? Mwalimu Kapinga. Mwalimu Kapinga uko wapi?
Asante sana. Tamali, asante mdhamini wetu, tuandike tunakushiriki kwa hiyo.
Mwalimu Kapinga, viongozi wa jumuiya Bakita. Naomba viongozi wa jumuiya asimame mmoja mmoja aje apate hiyo fursa. Baada ya hapo nadhani sasa tutakuwa tunatamatisha ya mambo. Alafu tunaingia kwenye tukio la champagne. Wale watu watatu niliowaomba nitaomba mfike.
Badilisha sahani hivi.
Ehe. Namna hiyo. Na mtoto mmoja naona amewakilisha watoto wenzie, safi sana. Ehe, inapendeza zaidi. Ehe, bado mtu mmoja jamani, champagne zipo tatu.
Haya mai. Masai na nyama. Chaga na nyama wapi na wapi. Asante. Asante baba na hongera. Asante. Asante baba.
Haya. Asante sana. Wakati ni ukuta ukishindana na padri hakitoshi.
Moja.
Asante sana, ni tamu. Naomba tushike champagne. Waamini watakapokuwa wakija kwenye meza ya buffet wakutane na vipande mbalimbali vya hilo tukio. Hata na mimi karibu. Yes. Tunafungua champagne. Champagne ni ishara ya ushindi. Ishara ya ushindi. Baadaye nitakuelezea historia ya champagne, lakini asili yake ni nchini Ufaransa. Nitakupa historia yote kamili baadaye. Yes. I say, yani Kafanya hivi twa. Ehe. Oh. Mbona hii za leo za kitaalamu zaidi?
Tunakuja sasa hivi,
Haya jamani, naomba sasa kila mwenye glasi apate. Kila mwenye nacho ataongezewa na asiye nacho, ongezewe na asiye nacho anyang'anywe. Kuna hela pale naziona, naona zinataka kunikimbilia. Naomba kila glasi ipate champagne. Cheers kwa mara ya pili. Cheers kwa mara ya tatu, makofi na vigelegele. Asante sana wapenzi watazamaji. Watazamaji wenzangu, tunaona eh? Tunaona jinsi cheers zinavyofanyikaga eh? Basi kuingia tukiwa kwenye video tutakuwa live kweli kweli. Na nyinyi mshagonga eh? Asanteni sana. Tukio la cheers limeisha. Kamati ya chakula, daddy and daughter. DJ naomba uzime, watu wanakuja na wimbo wao. DJ shika. DJ. Namna hiyo. Makofi jamani, wanakuja wanakwaya wetu. Eh bwana. Mbona hata hamjatabasamu? Wewe. Mapozi ya Krismasi nayaona leo. Ama hakika Krismasi imekaribia.
Bwana ametufanyia makuu, tuimbe kwa shangwe na furaha, tuimbe kwa shangwe na furaha. Bwana ametufanyia makuu, yeye ndiye Bwana wa mabwana, yeye ndiye Mungu wa miungu. Bwana ametufanyia makuu, tuimbe kwa shangwe na
Asante, asante. Naomba tumpe baba padri. Asanteni wanakwaya. Kweli mnaimba kwa shangwe na furaha, hata mimi nimeona. Amewafanyia tukio kubwa sana. Hapa tukio ni ya kuna keki mbili, moja ya baba padri wote. Baba padri atalishwa Dr. Furaha. Ehe. Anasema anaanza na watoto. Mtoto anyonyeshwe kwanza kidogo. Ehe. Ehe. Ah. Makofi kwake. Mtoto amekula keki leo. Naomba sasa na nyie mshike kipande cha keki mumlishe baba padri kwa niaba ya parokia yetu. Namna hiyo, makofi na vigelegele kwake. Mheshimiwa mwenyekiti, makamu mwenyekiti wa parokia, tafadhali na wewe ulishwe keki. Baba, mbona unaondoka baba? Haya mambo kweli. Naomba sasa hapo naye atalishwa kwa niaba ya parokia, kwa niaba ya Kikango. Naomba baba mwenyekiti na utapata kipande cha keki. Ehe, kwa niaba ya shirikisho naomba mtu mmoja ajitokeze. Dada Grace, naomba uje ule keki kwa niaba ya shirikisho. Wanakwaya wote tumekula keki, si ndio jamani? Si imeisha hiyo? Naomba wale wandafu sasa nao wajiandae wakati huo kama